Billahi samiil alim min al-la'in shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ashabihi al-mayamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu na dada wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipatia fursa hii kuweza kuwa na nyie katika darsa ya fiqhi kuendeleza mada yetu inayohusiana na taqlid. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiza na kuwa wenye kunufaika na durusi hizi. Kabla sijaingia katika sehemu nyingine kwa siku ya leo, napenda niwarudishe kidogo katika somo lililopita kuwa tulizungumzia masharti ya marjaha mwenye kufanyia taklidi, marjaha ambaye tunataka tufuate fatwa zake katika ibada zetu za kila siku. Tukasema kuwa lazima awe amefikia kiwango cha ijtihad, awe amebaleghe, awe ana akili timamu, awe ni muumini kwa maana khas, awe ni wa kiume, awe ana ni hai, asiwe ni mtoto wa zina. Na tukazungumzia kuwa awe asiwe mwenye kusahau sahau katika masala ya kifiqhi. Tukazungumzia kuwa ni lazima awe mwadilifu. Kwa leo napenda nizungumzie kwa ufupi swala hili la uadilifu, sifa ya mujtahid kuwa mwadilifu, na tujue ni njia gani tuweza kuzitumia tukaelewa au tukajithibitishia kuwa huyu mwanazuoni ni mwadilifu. Kuwa mwadilifu katika mtizamo wa sheria ya Kiislamu ni kuwa na malaka au kuwa na ability, kuwa na uwezo wa kuithibiti nafsi, nguvu ambazo au malaka au uwezo ambao unamfanya huyu mtu kuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo huwa hutokea anapokuwa na ile ability, uwezo wa kuacha muharamati zote ambazo zinasababishwa na tashwish ya shetani, na ana uwezo wa kuwa na hisia za kushikamana na awamur za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuacha. Na ikiwa atadanganywa au afanyiwe tashwish akawa amekosea katika yale madogo madogo, basi akawa ni mwenye kuomba tauba, mwenye kuwa na tauba ya haraka, akarudi katika malaka hii, akarudi katika ability ya kubaki kuwa yeye ni muumini, ye ni mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tuweza kutambua uadilifu wa mtu? Kuna njia karibu nne ambazo tuweza kuzitumia. Njia ya kwanza ni almuashara almufida lililm au litminani. Ikiwa tutaweza kuishi na huyu binadamu au huyu mtu, kuishi ambako kunaweza kutupatia itmiinan, kutaweza kutupatia certainty kuwa mtu huyu kweli ni mwadilifu. Kwa mfano, ikiwa tunaishi na marijaa huyu kila siku, basi tunakutana naye darasani, anatupatia somo, Katika mambo ya msikiti tuko naye, katika maisha ya nje basi tuko naye, tukawa twaweza kuelewa kweli huyu mtu si mwenye kufanya muharramat na wala mwenye kuacha wajibat, ni mtu ambaye ana ile ability. Njia nyingine ni ashiyau almufidu lililm, ni kuenea kwa habari katika jamii au umma, kuenea ambako kunaweza kutufanya sisi tukawa na elimu kuwa kweli huyu mtu ni mwadilifu wala sio dhalim. Njia tatu ni shahadatu adlin. Ikiwa tutapata watu wawili waadilifu wakatestify, wakatoa ushahidi wakielezea kuwa huyu mujtahidi ni mwadilifu, basi twaweza kuchukua uadilifu wake kutokana na habari zinazoelezwa na hawa waadilifu wawili. Ni sababu waadilifu kwa sifa kuwa ni waadilifu hawezi kukubaliana kusema uongo, la sivyo hatuwezi kutegemea habari zao. Na njia ya nne katika kuthibitisha uadilifu wa mtu ni husnu dhahir walmuwadhaba ala shariiyati wa taat, ni ile mandhari ya kiinje ambayo tunaiona in public inayoonyesha kuwa huyu mtu ni mwenye kushikamana na taalimi za kidini na ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si mwenye kumwasi katika yale ambayo amemuamrisha katika maisha ya kisheria. Hizo ni katika njia ambazo tunaweza kuzitumia kuthibitisha kuwa fulani ni mwadilifu. Sifa ya mwisho ambayo ni ya 10 anayostahiki kuwa nayo mwenye kuchaguliwa kuwa ni marja taklidi ni sifa ya al-a'lamia, mwenye elimu zaidi au mwenye ujuzi zaidi. Na sifa hii ni muhimu kwa sababu kawaida ya binadamu, utakapokuwa na tatizo, wataka tatizo hilo litafutiwe suluhu. Huwezi ukamwendea mwenye ana elimu kidogo, bali utamwendea mtu ambaye ana elimu zaidi, ndiye ataweza, utakuwa na timina, utakuwa na utulivu wa nafsi kutokana na suluhu atakayokupatia katika masala unayoshughulikia. Na hivyo basi sisi ambao tutafuta fatwa kuhusiana na ibada zetu, mambo ya kidini, basi hatuna budi kumwendea yule ambaye ana ujuzi zaidi, mwenye elimu zaidi katika masala hiyo. Na ni lazima tutafute ni nani mwenye elimu zaidi, kwa sababu haitoshi tu basi kudhania kuwa fulani ana elimu bila kutafuta kupitia njia ambazo tumewekewa kuzitumia kwa kutaka kujua ni nani mwenye elimu zaidi. Tukizungumzia swala la alamia au mwenye ujuzi zaidi, mwenye elimu zaidi, tunakusudia kuwa yule mwanazuoni ambaye ana kudra, ana uwezo wa kutambua zile general principles ambazo zinahitajika katika kuderive, kutoa fatwa kutokana na sources ambazo tumezizungumzia katika durusi zilizopita, na mwenye kuwa na itlaa zaidi, mwenye kuwa na zoefu zaidi katika masuala ya akhbar za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadithi za Mtume na Ahlulbeiti zake kuliko watu wengine, na mwenye kuwa na upeo wa juu katika kufahamu hizi hadithi.
Mwenye kuelewa Qur'ani kiundani, mwenye kuelewa ahadithi za Mtume vizuri, na mwenye amepitia hadithi nyingi ambazo zimepokewa kutoka kwa hawa maasumin, na yule ambaye ana uwezo in summary wa kuweza kufanya istinbat, kuderive zile fatwa au ahkam za kidini kutokana na hizi sources ambazo tumezitaja hapo juu. Turuq thubuti lijtihad wal alamia. Swali ambalo huenda tukajiuliza sasa hivi ni vipi tutaweza kutambua kuwa fulani amefikia kiwango cha ijtihad kwa maana tuliyoitaja, na amefikia kiwango cha kuwa ni alamia au ni mwenye elimu zaidi kuliko wengine. Kuna njia kadhaa ambazo napenda nizieleze na tutaweza kuelewa vipi tutaweza kulijua hili. Njia ya kwanza ni al-ikhtibar idha kana al-mukallafu min ahli al-khibra, kuwa ikiwa mimi na ability na uwezo wa kuweza kumuinterview, kuweza kumjaribu kwa kumuuliza baadhi ya maswali huyu mwanazuoni, naweza kutumia njia hii kwa kuthibitisha alamia yake, kuthibitisha kiwango cha juu cha elimu yake. Na ikiwa watu wengi kama sisi hatuna hiyo ability, basi swala hili au njia hii tunawaachia wanazuoni ambao wamefika kiwango kile cha juu karibu na marhala kiwango cha wale mujtahidin, ndio wanaweza kutumia njia hii kuweza kuthibitisha kuwa huyu au yule ndio mwenye elimu zaidi kuliko wengine. Njia ya pili ni ashiyau almufidu lililm, ni kule kuenea kwa habari katika jamii au umma, kuenea ambako kuna faidisha elimu, kuenea ambako tukitegemea spread of information hii tuweza kuridhika kuwa kweli fulani ndiye ana elimu zaidi. Na hili hutokea wakati ambapo wale wenye khibra, wale wenye ability ya kuweza kumuinterview kutokana na mazungumzo yao, ndio wanaweza kutuelezea kuwa fulani ndiye ana kipeo cha juu katika elimu ya kifiqhi na ni yule anafaa kuchaguliwa kuwa mwenye kufuatwa katika masala ya kifatwa. Ya tatu ni shahadatu adlain min ahli alkhibra. Tutakapokuwa na testimony ya watu wawili waadilifu ambao wana tajruba, wana khibra katika swala hili, wakituelezea kuwa mwanazuoni huyu ni yule ambaye ana elimu ya juu, basi kutokana na testimony yao tuweza kumkubali kuwa ndiye al-a'lamia, ndiye mwenye ujuzi zaidi. Ndugu na dada wasikilizaji, hilo ndilo swala muhimu tulikuwa tunataka tulimalizie kuhusiana na masharti ya marja taklid, mwenye kufatwa katika mambo ya taklidi. Katika sehemu nyingine tuliyoizungumza katika darsa ya kwanza kuwa tutalizungumzia ni hali ambayo mtu mwenye kufanya taklid akiamua kumwacha marja taklidi huyu au mwanazuoni huyu na akafuata mujtahidi mwingine, masharti yake nini na ni vipi itakuwa? Idha arada lilmujtahid aljami' lisharait at-taqlid ma yujibu faqduhu lisharait min fasq au junun au nisyan zaidin an almutaaraf au nahwi dhalika yajibu aludulu ila aljami' laha. Wakati mwingine hutokea kuwa yule mujtahidi tuliyemuayyin, tuliyemchagua kuwa tutamfuata katika mambo ya kifatwa, akakosa sharti moja, masharti mawili ambayo ni muhimu kupatikana ili tuweze kumfuata.
Hali hiyo inatulazimisha sisi tunayemfuata kufanya udul, kumwacha na kutafuta mujtahidi mwingine ambaye amejumuisha yale masharti ya kukubalika kufuatwa katika masala ya kidini. Hiyo ni hali moja ambayo inaruhusu kumwacha mujtahidi huyu na kumfuata mujtahidi mwingine akikosa sharti au baadhi ya masharti yanayohitajika katika taqlid. Hali ya pili, idha qallada man laysa ahlan litaqlid yajibu aludul ila man huwa ahlun lahu. Ikitokea kuwa mwenye kufanya taklidi anamfuata mujtahid ambaye hastahiki kufuatwa katika taklidi kwa njia moja au nyingine, kisha baadaye akakundua, basi anawajibikiwa kumwacha yule mujtahid kutafuta yule mujtahidi mwingine. Ni jambo hutokea kuwa katika hali ya kughafilika au kutojua, basi mimi nikawa namfuata mujtahidi fulani kwa sababu sijui, kisha baadaye nikajua kuwa haifai kumfuata huyo mujtahidi kwa sababu amekosa sharti moja au mawili. Kwa hivyo basi nawajibika nimwache yule niende kufuata mujtahidi mwingine. Je, vitendo ambavyo nitakuwa nimevifanya katika hali ya kwanza ya kumfuata yule ambaye hajumuishi masharti ya taklid, vitendo hivyo vitakuwa ni vyenye kukubalika, lakini vitakavyofuatia baadaye, baada ya kutambua, vitakuwa ni vyenye kubatilika maadamu nimejua na nawajibika kufanya udul kutoka kwake kwenda kumfuata mujtahidi mwenye masharti. Hali ya tatu ni idha lam yakun lil'a'lam fatwa fi mas'alatin min almasail yajuzu rujuu fi tilka almas'ala ila ghairihi ma'a ri'ayati al'a'lam fal'a'lam ala alahwat wujuban. Ikitokea hali kuwa katika mujtahidi nilimchagua kumfuata, kuna jambo lililojitokeza ambalo halikuwepo hapo mwanzo, kisha baadaye likajitokeza. Na hizi hali ambazo zinajitokeza kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa teknoloji, kila siku inakuwa na mambo yake mageni. Basi ikakuwa yule mujtahidi hana fatwa katika swala hilo lililojitokeza, na nikakundua kuwa na kuna mujtahidina wengine ambao hawakuwa ni wale nimewachagua kuwafuata, ambao wana fatwa la swala hilo lililojitokeza, basi mimi nawajibika katika swala hilo kumfuata yule mujtahidi mwingine, na ni lazima nihakikishe kuwa ninayemfuata katika swala hilo ni yule ambaye ana elimu zaidi kuliko mujtahidina wengine. Hiyo ni hali ambayo inaruhusiwa mimi kumwacha yule wa kwanza katika masala ambayo hana fatwa na kumfuata mujtahidi mwingine ambaye ana fatwa katika swala hilo. La mwisho ambalo tuliwaelezea kuwa tutalizungumzia ni ashaku fi sihhati taqlidi, wakati ambapo tunapatwa na shaka kuwa hali yetu ya kufuata mujtahidi, je, tumemfuata kwa njia inayotakana au sivyo? Kuna shaka. Idha shakka almukallaf fi anna a'malahu kanat an taqlidi sahihin am la, yajuzu lahu albina'u ala siha fi a'malihi sabiqa wa fi lahiqa yajibu alayhi tashih. Ikitokea kuwa mukallaf mwenye kufuata vitendo ambavyo amevifanya katika vitendo vyake ambavyo amevifanya kwa kufuata mujtahidi fulani, anashuku, je, vimetekelezwa kwa njia sahihi iliyo sawa au sivyo? Inajuzu kwake mwenye kushuku kubuni au kuchukulia kuwa vitendo vyote vilivyofanya katika hali hiyo iliyopita kuwa ni vya sawa, na vitendo vinavyofuatia ni lazima ahakikishe kuwa anavifanya kwa njia iliyo sawa. Kwa hivyo Katika yale ambayo yamepita, ikiwa binadamu mzima alikuwa ni mwenye kuzingatia, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe yale ambayo anapatwa na shaka ndani yake, kwa alivifanya katika hali inayokubalika ama sivyo, basi Mwenyezi Mungu anampatia ruhusa ya kuchukulia kuwa vitendo vilivyopita alivifanya kwa njia iliyo sawa. Vitendo vinavyofuatia ndivyo muhimu katika hali hii ya shaka, ni lazima hakikishe kuwa anavitekeleza kwa njia ambayo ina uyakini kuwa anavitekeleza ilivyo sawa. Ndugu na dada wasikilizaji, kuna mengi ya kueleza katika somo hili la taklid ambayo inshallah tukipata fursa wakati mwingineo tutazungumzia swala linalohusiana na mbinu au njia za kuweza kutambua fatwa ya mwenye kuchaguliwa kuwa ndio mujtahidi wetu katika masala ya kidini. Tutazungumzia masala ya kuweza kusahihisha makosa ambayo labda tumekosea katika hali ya kupokezana fatwa ya mujtahidi na masala mengineyo kwa ujumla yanayohusiana na swala la taqlid. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli.